Ambapo familia moja katika wadi ya Riana, eneo bunge la Bonchari, kaunti hiyo ya Kisii inafadhaika baada ya kushindwa kumzika mpendwa wao ambaye mwili wake umehifadhiwa katika makafani ya City, kaunti ya Nairobi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Familia hiyo imesema ilifahamishwa na mzee mmoja kuhusu kifo cha mpendwa wao ambaye mwili wake umeorodheshwa miongoni mwa wale ama ile ya watu wasiojulikana ambao waligongwa na magari. Hali ya huzuni imetanda nyumbani kwao katika kijiji cha Bokoma, eneo bunge la Bonchari. Agnes Angwenyi alielezea jinsi mawasiliano yalivyokatika kati yake na mwanawe wa kiume kabla ya kufahamishwa kuhusu kifo chake mwaka mmoja baadaye.
Kwa miezi michache tunaendelea kuongea naye. Ikafika mwezi wa 7 ndio hiyo mawasiliano ikapotea. Vile ilipotea mimi nikafikiria ni hiyo simu ilipotea.
Habari kwamba Alex Angwenyi ambaye ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 7 iliwasilishwa nyumbani kwao na mzee mmoja wa kijiji.
Akanijulisha ya kwamba kuna watu waligongwa na gari mwaka uliopita, hawakukuwa na vitambulisho, ndio wakapelekwa Mochel, City Mochel, ndio wakaenda wakafanyiwa kutibiwa, lakini hawakupona. Vile walitoa fingerprint kutafuta hao watu wajulikane kama ni wakina nani, ndio walipata huyu mmoja ni kijana yangu mwenye anaitwa Alex Mogaka.
Tangu wakati huo mambo yalibadilika. Mwanga nyumbani labda haujang'aa kutosha kupunguza mzigo na uchungu wa familia kutokana na kumpoteza mpendwa wao anayetegemewa.
Tuhuzunika sana tangu tusikie hili jambo. Ripoti ilikuja juzi, bili imeenda juu ya hospitali na ya mochari inaenda inaelekea 500,000.
Alex alikuwa na umri wa miaka 35 wakati alipokumbana na kifo chake. Kifo cha ghafla hakingestahimiliwa na Agnes.
Tunaomba Simba Arati na mheshimiwa wetu Njoke na Victor na wengine wako kwa viti vya vyote kwa serikali, mtusaidie.
Ana kitu ya kukula hapa nyumbani, atoki kwenda kutafuta, ako nyumbani, watoto walikuwa shuleni hawako, wako nyumbani. Kwa hivyo huyu mama ako na shida. Tafadhali naomba viongozi saidia huyu mama ili aweze kuzika kijana yake.
Familia hiyo sasa inategemea msaada kutoka kwa Wasamaria wema. Msaada wa kifedha unaweza kutumwa kwa Agnes Kerubo kupitia nambari ya simu 0706511060.